Asante sana na shukran sana Emmanuel Makuliga kwa kutupa burudani kwa nyimbo mchanganyiko. Tunashukuru sana. Tumesikiliza waimbaji mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, wametupa Jumapili tulivu, tumeamka tukiwa salama salimin. Naitwa Alois Nyanda, nitakuwa hapa mpaka saa 3 kamili katika maeneo matatu tofauti. Baadaye kidogo tutakuwepo hapa na mchungaji, tutazungumza leo kuhusiana na uumbaji wa Mungu. Hiyo ni moja kati ya mjadala ambao tutakuwa nao hapa kuanzia saa 2 kamili kabla ya saa 1:30 ambapo nitakuwa na wageni wengine hapa. Tutajaribu kuzungumza nao kwa kina kuhusu mkutano mkubwa wa Injili ambao unafanyika hapa jijini Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapa, lakini kabla ya hapo, asubuhi ya leo niko pia na mwimbaji Lydia Onesmo ambaye tuko naye hapa. Tunazungumza naye kuhusiana na hatua zake waimbaji chipukizi hawa kabla hawajawa manguli, basi lazima tuwahoji tujue ndoto zao, tafsiri zao, hatua zao na namna ambavyo wao wanatafakari na kufikiri wanawezaje kuliokoa taifa hili kwa uimbaji, kwa maana ya ulimwengu kwa ujumla wake. Sasa maoni ni mengi kidogo kwa wale ambao wametuma kuhusiana na namna ambavyo tumeimba kwa maana ya wimbo mchanganyiko hapo. Star TV, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Margaret John, natokea Dar es Salaam. Naomba wimbo wa Rose Muhando uitwao Simba Anaunguruma, waburudisha Tanzania wote wa Amka na TumsifuMungu. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu wanaomba hiyo. Anasema shalom mtumishi, tunabarikiwa sana na kipindi cha nyimbo mchanganyiko kutoka Star TV. Mimi mwalimu Gradson wa Kwamrombo SDA Church Choir Arusha. Aya, sawa. Mwingine anasema tumsifu Yesu. Naitwa Rich toka Arusha, naomba unipigie Nina Stress wa Atosha Kasava, wafikie watazamaji wote wa Star TV. Amka na TumsifuMungu. Naitwa Yona Daudi kutoka pande za Nyanshimo, naomba nyimbo ya Joel Lwanga Usipigane uwafikie Wakristu wote. Naitwa Zakayo Kondo kutoka Morogoro, anasema kwa kweli kipindi hiki ni kizuri sana, tuko pamoja na Mungu awabariki sana. Asante sana. Anasema Bwana asifiwe. Naomba wimbo wa John Lisu Hakuna. Bwana asifiwe. Naitwa Janet nipo Moro, amesema hivyo. Naomba wimbo wa Bahati Bukuku Ukiinuliwa na Mwanadamu. Anasema Moses toka Same, nimefurahishwa sana kwa nyimbo za leo, Mungu awabariki. Naomba wimbo wowote wa AIC Shinyanga. Aya, sawa. Shalom, anasema watumishi, naitwa Donisia niko Arusha, naomba wimbo wa Rehema Simfukwe, wimbo unaitwa Chanzo. Asante sana Lydia kwa kuja katika Amka na TumsifuMungu.
Amina, amina, amina.
Nakushukuru sana kwa kufika hapa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Nyinyi ni waimbaji bwana. Unajua mkiwa waimbaji huwa mna nje ya uimbaji huwaga mnaongea kidogo kidogo hivi, lakini mkiwa kanisani hivi mkianza kuimbisha zile sifa na nini mnakuwa kama mmechanganyikiwa hivi.
Ndio, ndio,
Hii inakuwaje? Yaani kwa nini mkiwa nje ya makanisa hivi mnaimba kwenye majukwaa, mkitoka hivi mnakuwaga karibu waimbaji wote mimi nawafahamu, mnakuwa kama mtaki kuongea hivi, mnakuwa kama mnaongea sauti ya chini, mnamuoneaga aibu nani wakati kwenye maeneo ya watu mnakuwa mnaimba kwa nguvu sana?
yeah, ndio. Kwa kweli, yani kikubwa zaidi nadhani siwezi jua. Unajua unapokuwa kanisani, unamwacha Roho Mtakatifu akutumie jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Huwa unaanzisha sifa?
Ndio, ndio,
Unaanzisha sifa. Nikisema tuimbe hapa kwa sifa moja hivi, nyimbo kwa pitch ya juu hivi, tunaweza?
ndio,
Tuenze tuone. Labda ndo nitakurudisha kwenye mudi ya kuongea kwa nguvu. Tena tuone, imagine hapa kanisani sasa, alafu tunaimba sifa hivi.
ndio.
Unaanzisha afu watu Wanakwenda. Hebu twende nisikilize, maana naweza nikana kurudisha kwenye hali sasa Roho Mtakatifu ni mvuta ingie kwako. Karibu sana.
Amina. Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Yesu ulikufa Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo.
Ninaisikia original sauti. Karibu sana Lydia.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana. Labda sasa hapo Roho Mtakatifu atakuwa ameshaingia sasa. Asante sana. Unasali kanisa?
Nasali kanisa la Ukombozi kwa Nabii Biji Malisa.
Okay, Kiloleli pale.
Ndiyo.
Mimi nataka kujua kwa sababu wewe ndio mwimbaji wetu ya wiki hii. Nataka kujua kabisa historia yako.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe ningetaka kuifahamu na Watanzania waifahamu kabla sijauliza maswali mengine. Historia katika uimbaji. Sio historia katika kuzaliwa kwako, historia katika uimbaji wako.
Kuzaliwa.
Karibu sana.
Amina. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Lydia Onesmo. Historia yangu ya uimbaji imeanza, nadhani nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa napenda kumtukuza Mungu, nilikuwa naimba, yani naimba tu kama kwaya, kama Sunday school, lakini namshukuru Mungu nilianza kupata wito nikiwa niko sekondari. Nikawa natamani kumwimbia Mungu kwa njia ya uimbaji. Baada ya hapo nilivyomaliza, Mungu akanipa nafasi nyingine, ndo nikawa nimeanza kuimba. Ndio.
Okay. Kwa umeanza kuimba ukiwa sekondari.
Nilipokuwa niko sekondari nilipokea wito, lakini pia nilikuwa na shauku sana ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndo nikawa namwambia Mungu, natamani nifanye hivi, nitatumia njia gani au nitafanya nini? Namshukuru Mungu alinisaidia, alinifungulia njia. Lakini pia nashukuru wazazi wangu walionishauri na kunipa njia na kunionyesha mwanga mzuri mpaka nikawa nimefikia hapa leo hii.
Okay, wewe umejua lini una kipaji? Wewe unajua kama una kipaji? Yaani wewe binafsi kabla hujaambiwa na watu. Wewe unajua mimi nina kipaji cha kuimba.
Nilijua mwanzo nilijua kwa sababu wengi walikuwa wananiambia wewe una kipaji cha kuimba, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi? Kadri watu walivyokuwa wanazidi kuniambia, kwa hiyo na mimi nikawa nafuata ule ushauri wao, wengine wanavyonishauri, ndo ikabidi sasa niingie studio moja kwa moja.
Okay. Sawa. Mpaka sasa umeshaingia studio?
Ndio, nishaingia studio. Nimetengeneza albamu moja ya audio nzima ambayo imesheheni nyimbo 9, lakini pia na nyimbo 2 za video. Ndio.
Okay. Tuanzie kwenye album. Album umeanza kuitengeneza lini na imekamilika tayari na pengine iko sokoni au ndio inasubiri kwenda sokoni?
Album tayari iko sokoni, nilianza kuitengeneza mwaka juzi, lakini nashukuru mwaka jana Mungu akawa amenisaidia nikakamilisha nyimbo 5 ambazo mwaka huu tena nikawa nimekamilisha nyimbo zingine 4 nikawa nimemaliza. Lakini pia mwaka huu huu nikawa nimezindua hiyo audio, tayari zipo sokoni, na pia Mungu akanibariki tena nikafanya na video za nyimbo 2.
Okay.
Ndio.
Album iko wapi? Mtaani, iko nyumbani kwako kwenye kabati?
Album kanisani pia zipo, zinapatikana kanisani kwangu.
Umeshaanza kuzisambaza maana yake?
Ndio, nishaanza kuzisambaza, lakini pia na mimi niko nazo. Mfano kama mtu anapohitaji albamu yangu ananipigia simu au ananitafuta mtandaoni, ananiambia yuko wapi, namtumia. Mimi nazisambaza mwenyewe, natuma popote pale walipo.
Okay.
Ndio.
Album hiyo imeimba Kwa maana ya content yake, ni kwa maana ya maudhui yake yakoje?
Maudhui yake nimeweza kuchanganya. Kuna nyimbo zingine ni za kuworship, kuabudu, lakini pia kuna nyimbo zingine za sifa tu na kuna zingine ziko mfumo wa kisebene. Kwa hiyo nimechanganya mle.
Okay.
Ndio.
Nimeona siku hizi waimbaji wa hizi nyimbo za Injili wanajaribu sana kuhusisha maisha ya kidunia sana kama sehemu ya kuambia watu. Ukisikiliza content zao utawasikia wanajaribu kuonyesha mimi chuki, wanaonyesha upendo, wanaonyesha namna ambavyo ukinitukana mimi nikusamehe tu. Wengine wanakuambia sipigani mwenyewe, napiganiwa na Mungu. Wengine wanasema hivi. Wewe ikoje kwako? Sisi ambao tunahitaji na sisi kupata faraja labda ya kimaisha, watu wamechoka na maisha, wanapigania maisha, wanataka kutiwa moyo, ikoje hii kwako katika album hii? Kuna hiyo tumeguswa kidogo sisi humo.
Katika album ndiyo ipo. Lakini pia katika albamu yangu kikubwa zaidi nimeweza kuelezea ukuu wa Mungu. Kwa sababu huwezi ukatanguliza kwanza vitu vyako pasipo kumtanguliza Mungu.
Mungu.
Au huwezi ukatanguliza labda mateso au changamoto unazozipitia ukazitanguliza ukaacha kumtanguliza Mungu. Lakini ukimtanguliza Mungu, hata kama unakutana na changamoto gani, cha kwanza Mungu atakupa faraja, Mungu atakupa amani, atakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo mpaka asilimia kubwa kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba kwa kweli kuna waimbaji wengine unakuta hata nyimbo zao wanazoimba asilimia kubwa zimesheni kwenye maisha yao ya sijui tabu, sijui shida. Yaani kikubwa zaidi mimi ningependa kuwashauri tu tumtangaze huyu anayetupa uzima, anayetupigania kila wakati. Hata kama unakutana kwenye changamoto, mtangulize Mungu, mtangaze Mungu kwanza. Ukimtangaza Mungu, basi Mungu na yeye atakupa haja ya moyo wako na atakuonesha njia nzuri tu.
Okay. Kwenye album yako umeimba na akina nani?
Ndio.
Wao mwenyewe?
Albamu yangu nimeimba mwenyewe peke yangu, ndio.
Unataka kupeleka ujumbe gani kwenye jamii? Kwamba una uwezo sana wa kuimba mwenyewe au hautaki mashirikiano na wengine, au uliwafata waimbaji wengine wakubwa labda wakasema wako busy labda, au uliamua? Nini kilitokea ukawa album nzima nyimbo 9 peke yako?
Nilimuuliza Mungu kwanza. Kwa hiyo mi kabla sijafanya kitu huwa namuuliza Mungu, naweza kufanya nini? Kwa hiyo Mungu alinisaidia, akanipa ujumbe, akanisaidia pia na hiyo albamu nikamaliza. Lakini pia waimbaji wakubwa, kuna wengine pia niliwaambia, lakini walikuwa ni wastaarabu, na sasa hivi kuna kazi zingine wameweza kunikubalia, tupo tunaziandaa, nadhani muda sio mrefu tutaziachia.
Tachia. Okay.
Ndio.
Kuna mawili pengine.
Ndio.
Kwa sasa una video pia? Umefanya video?
Ndio. Nimefanya video 2 kwa sasa.
Video mbili.
Ndio.
Moja nipo inatoka katika album au hii ni kitu kingine kabisa?
Zote zinatoka kwenye albamu. Ndio.
Okay. Mimi ukiniuliza kama mtangazaji, ukiniuliza hivi, wewe huwa unatangaza vipindi vya dini hivi, wakati mwingine vya kijamii, ni kipindi gani kibovu kabisa ambacho wewe mwenyewe wako ukikiangalia unasema hapa hata hichi kipindi nikiendesha kibovu?
Ndio.
Naweza nikakwambia kwamba nikimhoji fulani kwa ni kipindi kibovu kabisa. Si kama umeelewa nakotaka kwenda, eh? Wewe unaweza kujitathmini, una tabia ya kujitathmini. Yaani unaweza ukajitathmini mwenyewe kabla ya mtu kukutathmini. Una tabia ya kujitathmini, kujipima, kujichambua.
Tabia ya kujichambua kwa kweli kwangu mimi huwaga sina, kwa sababu ninajiamini, lakini pia ninamwamini Mungu wangu na ninajipenda sana.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukivaa magunia, akili ikiona hichi ndo nimependeza, au hitaji kusema lakini magunia mbona yanawasha haya? Mbona yanawasha haya magunia?
Yaani wewe tu moyo ukiamua ndo umeamua. Kwa hiyo jitathmini.
Mara moja moja sana inatokea, ndio.
Mara moja moja sana. Kwenye album yako ukijitathmini wewe unajiweka katika kundi gani? Unajiona ni mtu uliyefanya vizuri sana au wastani au kawaida?
Kwangu mimi najiona nimefanya vizuri kwa sababu ndo ninaanza, najiona nimefanya vizuri na kadiri Mungu alivyonisaidia. Siwezi jua watu wanapokeaje, lakini pia nawashukuru pia wanaozidi kunitia moyo wanapokea vizuri, ndio hivyo.
Okay. Sawa.
Ndio.
Nadhani tutapata kusikiliza wimbo wako mmoja, tutausikiliza na tukishausikiliza wimbo tutarejea hapa na sisi wenyewe. Uko tayari? Yani tunakuruhusu kama itakuwa ikidundwa huko,
Ndio.
cheze hapa, tuko vizuri hapa. Tunaweza tukaamua kuona namna ambavyo muzuka ukikupanda humu. Unajua na penyewe ni full, full masnondo anasema studio, miziki momu na kila kitu kimo, unaweza ukaamua kucheza. Watu wametuma ujumbe mwingi, nitakapokuja nitasoma pia maoni. Wengi wameuliza baadhi ya mambo na nitakuja kuyasoma. Huyu ni Lydia Onesmo, mwimbaji wetu wiki hii, tuko naye hapa tukijadiliana kuhusiana na historia yake, basi uimbaji wake, ndoto zake na anaona nini katika talanta hii ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Tarejea muda sio mrefu sana. Mimi naitwa Alex Nyanda.
Wakati majira ya kukuimbia sifa, Bwana, Bwana wastahili sifa, sifa zangu mimi.
Walio na pumzi walisifu jina la Yesu. Walio na pumzi walisifu jina la Yesu.
Wewe ufananishwi, ulinganishwi, yawe wema wako unadumu milele. Anga la kusifu, malaika wanaimba, wastahili Mwenyezi, Mwana kondoo wa Mungu uliyebeba dhambi zetu ukatutakasa kwa damu yako. Ni wewe tu wa kupewa sifa kwa wimbo huu, Baba utukuzwe. Ni wewe, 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 ni wewe.
Mwenye uweza, mwenye nguvu, takatifu, nakusifu. Mwenye uweza, mwenye nguvu, takatifu, nakusifu.
Nani, nani? Hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uweza, hakuna wa kusifiwa, hakuna.
Walio na pumzi walisifu jina la Yesu. Walio na pumzi walisifu jina la Yesu.
Kama sio wewe ningekuwa wapi? Umenitoa mbali sana, ukaniweka juu. Nimeketishwa pamoja nawe, mkono wa kuume wa Mungu Baba, nazipokea baraka zangu, nachekelea nafurahia uwepo wako.
Tumerejea tena hapa na niko na Lydia Onesmo, tuko naye hapa. Kwa nini wakati umecheza huo wimbo ukasema yani nilikuwa na tafakari hapa? Ulikuwa unatafakari nini? Kwamba Makoliga amekusurprise au ni nini? Au hukutegemea huo wimbo utapigwa hapa?
Yeah, sikutegemea, sikutarajia. Ndio.
Okay. Katika wimbo ambao umesema umeandaa, una ndoto ya kuimba na msanii yoyote mkubwa?
Ndio.
Mfano kwa hapa nyumbani, nani ambaye huwa unatamani kuimba naye? Anaweza akawa anakutazama sasa, hata kama hakutazami tunaweza kumpigia simu sisi kumwambia bana, ana ndoto huyu, msaidie.
Natamani niimbe na Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ninampenda, lakini pia napenda pia huduma yake zaidi. Ndio.
Unapenda kumsikiliza au anavyoimba?
Ndio, anavyoimba.
Anavyoimba. Sawa. Sawa, maoni ni mengi kidogo. Nina uhakika sasa hivi huenda mzee Onesmo Mashiri, baba yako si anaitwa Onesmo Mashiri, mzee Onesmo Mashiri anakutazama pengine na Esther Method.
Ndio.
Esther Method mama yako, mama yako mzazi
Ni mamangu mzazi. Ndio.
Wanaweza kuwa wanakutazama na wakina mama Alois. Unajua mimi naitwa Alois, sio Alois, Alois kwa Alois Nyanda. Mama Alois yule angepata mtoto mwingine amuite Alois.
Ndio.
Kwa hiyo awe anaitwa Mama Alois, sio Mama Alois peke yake.
Aloisi. Ndio.
Mama yako Esther pamoja na mzee Onesmo hawakuwahi kufikiri kwamba unaanza kupotea wewe, wakakuonya kwamba tunakuonya utaondoka hapa nyumbani kwa sababu unaimbaimba hapa, tutaki kuimba sisi hapa. Hawajawahi kukukatisha tamaa?
Hapana, hawajawahi kunikatisha tamaa, na katika watu wanaonitia moyo sana ni wazazi wangu. Wananishauri, wananifundisha. Kwa hiyo, yani hata kufikia hapa nadhani ni mchango wao mkubwa sana katika upande wa kusapoti na upande wa kunishauri kufanya vilivyo vyema. Ndio.
Okay, sawa. Wewe umefuata upole wa mama wa baba? Nakuona kama mpole sana hivi.
Wamama.
Wa nani?
Wazazi wangu wote ni wapole.
Lakini mara kwanza umesema wa mama, maana yake baba mtata kidogo eh?
Hapana, hapana. Hata baba yangu ni mpole sana, hata mamangu ni mpole sana. Yaani ni watu wapole, wa taratibu.
Lakini baba hawezi kwa maana umeanza mama, baba atakuwa na misukumo sukumo hivi kwamba we Lydia wewe, we Lydia wewe, atakuwa baba anafanya hivyo. Maoni ni mengi, ngoja niyasome kidogo hapa alafu angalau usikilize kutoka kwa watazamaji wa Amka na TumsifuMungu hapa Star TV. Anasema ibada njema tumishi wewe. Naitwa Aluba Salo, tumsifu Bwana kwa siku ya leo. Naomba sawa. Wewe anasema naitwa Emi, hongereni, kipindi ni kizuri. Anasema Lydia Silinge kwa sababu ya uumbaji wa Mungu. Wanakuona labda mrembo sana hivi, umependeza na nini, nakuona kwa TV. Kwa anasema usije ukaringa kwa sababu ya Mungu. Haya, anasema
Amina.
ni mwimbaji mzuri sana, endelee kumtumikia Mungu kwa kipaji alichopewa, atazidi kufanya vizuri zaidi. Naitwa Mwalimu Sudi Mchomvu, anatokea Arusha. Anasema mimi is Dori, naomba okay, sawa. Anasemaje? Mwingine anasema hongera sana, tunapataje mawasiliano yake, lakini pia wimbo wake unapatikana kwenye mitandao? Anauliza hivyo.
Ndio, ukiingia YouTube ukiandika Lydia Onesmo utaupata.
Okay, anauliza huyu hapa, anaitwa Future, unakaa wapi? Ndo anauliza hivyo. Yeye anasema anakaa wapi? Sengerema au
Na kaa Mwanza hapa hapa mtaa wa Isamilo. Ndio.
Na kule Sengerema.
Sengerema ni nyumbani kwa wazazi wangu nilikozaliwa mimi. Ndio.
Okay, sawa. Sawa, mwingine anasema mimi Diana, Mungu akusaidie. Mungu awabariki. Anatokea Ileje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salome, natokea Ubungo. Haya, anasema jitahidi sana kumtanguliza Mungu katika uimbaji kwa kuwa kila eneo shetani ana watu. Haya, sawa. Mwingine anasema anavyoonekana studio ni mtu mpole sana, anaweza kuimba kwa watu zaidi ya 8 huyo kweli? Maana namuona ana aibu zilizopitiliza. Wanavyokuona ni hivyo au wanakuangalia kwa mashaka, wanakuangalia kwa wasiwasi, hawakujui? Unaonekana hivyo
Mimi nadhani labda kwa mwonekano wa nje, ila mimi nikifika stejini sio Lydia tena huyu anayeonekana hivi, kwa sababu nikifika pale na namruhusu Roho Mtakatifu anitumie mwenyewe.
lakini kiufupi Okay.
Ndio.
Sawa. Mwingine anasema akitaka kuolewa Lydia, maana navyojua tu hajaolewa, ataolewa na dini yoyote au mpaka dini yake? Sasa ile mambo, ili jambo binafsi sana ili. Ikikupendeza utajibu mwenyewe, lakini mimi nadhani limekaa ni jambo binafsi sana. Haya, hongera sana mtoto Lydia, tunakuombea kwa Mungu kwa kipaji chako. Haya, anasema naitwa Peter, hakika uko vizuri kipaji chako.
Amen.
Yeye anaitwa Alex huyo. Haya, anasema Chua kutoka Tegeta, je, Lydia ameolewa? Lydia, haya maswali sio kwamba nayatoa kichwani. Mwingine naye kauliza tena, nadhani umeona hapa.
Ndio.
Wajibu wananchi au ni jambo binafsi? Tuliache na lenyewe, inaweza kuwa ni jambo binafsi sana. Haya, sawa. Mwingine anasema imba kwa roho na kweli, mimi Gabriel Laibon, Mungu akutangulie katika uimbaji wako kijana, unafanya kazi nzuri, jitahidi sana, Mungu yu nawe. Pongezi kwenu Star TV. Anaitwa Shedi Kayanda. Haya, anasema mtangazaji, hongera sana kwa kipindi kizuri. Mimi mama Loisi wa Ngoma. Huyu anatoka Ngoma Sengerema. Ndio yule Loisi yule, mama Loisi yule.
Ndio.
Haya, sawa. Anasema nimekubali kazi yako, Mungu akubariki mwanangu, mama Loisi wa Ngoma Sengerema. Haya, asante sana.
Amina.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Penia Vedasto kutoka Bukoba Kagera, na wapata vizuri Star TV. Haya, sema Mungu akubariki sana hapo studio. Tunaomba mawasiliano yako, pengine wengine tunaweza kukusaidia kwa njia nyingine kama itakupendeza. Na hajasema naitwa nani. Naitwa Niku kutokea Ileje. Mungu awabariki sana, asante sana. Mwingine anasema ikikupendeza ningependa hii bana, hii message unaiona eh? Haya, nimekupa hiyo uone mwenyewe. Haya, mwingine anasema umependeza dada yangu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Okay. Maoni haya ni mengi sana, tukisema tuyasome sasa hatutaweza kumaliza.
Ndio.
Mwingine anaweza kutaka kujiuliza sasa kwamba ndoto zako ni nini zaidi? Umetoa historia yako, umetoa album, tumeona nyimbo hizo tayari, video umetoa. Ndoto yako ni ipi sasa kubwa? Unataka nini kwenye hii dunia?
Ndoto yangu kubwa zaidi ni kuwatafuta wale watu ambao wamepotea na wale ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninatamani sana watu wampokee Yesu kupitia huduma yangu. Watu waliokata tamaa wainuliwe tena, wainuke, watiwe moyo na waendelee kumtukuza Mungu kwenye maisha yao.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na vipi, unataraji siku moja umeshapata mialiko labda ya kwenda kuimba nje, ndani na nje labda?
Namshukuru Mungu, mialiko nimeshapata ya kwenda nje, lakini pia na ndani. Ndiyo.
Nje ulienda wapi?
Kwa mara ya kwanza
Katika uimbaji wako?
nadhani ni Kenya tu basi.
Kenya. Ulienda ukawaimbisha wa Kenya pale.
Ndiyo.
Na hapa nyumbani umeshapata mialiko ya kwenda sehemu mbalimbali?
Ndiyo. Ndiyo, nimeenda Dar, nadhani mikoa mingi mingi nimeweza kwenda, ndiyo, lakini hapa kwetu Mwanza, ndiyo.
Umekwenda. Okay. Sawa, mimi nataka nikushukuru sana kabla sijamalizana na wewe hapa, lakini kikubwa kuna mtu ameniambia kama watu wanne hivi wananiambia, mwingine anasema uko vizuri lakini mwambie Mungu Na sio kwa mwimbie Mungu na sio kwa maslahi yako. Filipo Kalumwanga toka Ruaha Kilombero, na kupongeza sana dada Lydia, kiukweli unafanya vizuri, Mungu akujalie afya na uzima. Hussein kutoka Kunduchi Mtongani, wapendwa mbarikiwe sana hapo studio. Naitwa Ruben.
Amina.
Anaitwa Ruben Mshihiri Nyanda, kipindi cha mahojiano na wanasiasa lini? Haya, kesho Jumatatu usiku kwenye The Big Agenda tukutane. Habari za asubuhi, naitwa Josephat Faustin, tuko pamoja katika kipindi cha Amka TumsifuMungu. Mwambie Mungu yu asante na usikate tamaa.
Amina.
Haya, nampongeza mwimbaji hao wote wanakupongeza.
Amina.
Napongeza sana mwimbaji, ila naomba mawasiliano yake kama atapenda by quick. Haya, sawa. Mwingine anasema naitwa Irene Emmanuel, Mungu akubariki sana dada yangu, umependeza sana kutokea Sengerema, asante. Haya, anasema naitwa Elisha Matias kutoka Luono, Singida. Kazi ya Mungu ni kujipa moyo, yupo vizuri sana. Haya, asante sana. Watu wanataka kuomba mawasiliano yako, lakini pia unapatikana kwenye mitandao, wimbo katika YouTube na YouTube account.
Ndio. Ndio.
Ni mtu akitaka kufuatilia sasa anafanyaje?
Mtu akitaka kupata nyimbo zangu ukiandika tu YouTube Lydia Onesmo, tayari video zangu utakuwa umeziona pale. Lakini pia Instagram na Facebook ukiandika Lydia Onesmo tayari utakuwa umenipata. Ndio.
Okay, watu wanataka mawasiliano, labda pengine sisi tutoa fursa hii, unaweza ukawatumia ukawapa namba yako ya simu mwenye nia ya kutaka kukusaidia chochote, maana ndio chipukizi wenyewe. Ukifanikiwa sisi kupitia kwenye line yetu hapa kwetu sisi ni faraja kubwa pia.
Amina. Namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta kwa 06 27 30 90 79. Nitairudia 06 27 30 90 79.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana. Pengine usituachie, usiondoke bila upako humu ndani. Tungepata tena live moja hivi. Sasa hapo tungekuwa tunafarijika sana.
Ndiyo.
Karibu sana.
Amina. Wa kwangu au wa mtu mwingine?
Sijui hivi pale
Kwenye nini?
kwenye kuabudu pale huwa unaweza ukaimba wimbo wote wa mtu mwingine.
Yeah, unaweza ukaimba wimbo wowote.
Mimi wimbo wote tu ambao unaupenda pia na mimi mwenyewe utanibariki hapa. Karibu sana.
Amina. Asante. Kuna nguvu katika maombi, ipo nguvu katika kuomba, ipo nguvu katika maombi. Wewe omba, ukiwa huna chochote, ndugu yangu omba. Maisha yakiwa magumu, usiache kuomba. Dhambi ikikulemea, wewe omba tu, kwani kuna nguvu katika maombi.
Okay. Haya, asante sana. Mimi Lydia nakushukuru sana. Pengine labda kama una maneno ya kuambia sasa watazamaji ya mwisho, waambie waweze kukusikiliza kabla sijakuaga hapa.
Ndiyo. Watazamaji ninawapenda. Mungu azidi kuwakumbuka zaidi, tuzidi kumtukuza huyu Mungu na kumtegemea kwa kila kitu. Lakini pia wazazi wangu Onesmo Musa Mashili, mama yangu Esther Method, mama yangu mdogo Mama Loi, shangazi zangu, ninawapenda sana ndugu zangu, ninawapenda marafiki zangu, nawapenda watumishi wa Mungu, nawapenda wote popote mliko. Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwainua zaidi. Neema iwe juu yenu.
Okay. Najua hapo umemwambia mzee Onesmo unampenda, yani unampoza baada ya kusema ni mkorofi. Unampoza baada ya kusema mama ndo mpole, baba mtata. Asante sana. Mimi nakushukuru sana Lydia.
Amina.
Asante sana kwa kuja wakati wowote.
Karibu sana hapa studio. Bahati nzuri unasali Ukombozi sio kilomita nyingi kutoka hapa, ni chache.
Ukombozi. Ni kweli.
Kwa hiyo kama una mzigo mpya mwingine wimbo, sisi tuko hapa. Kama unataka interview, njia zile zile ambazo zimetumika kukupata ndio zile zile zitatumika pia wewe kufika hapa.
Amina.
Tunakushukuru sana na Mungu akutunze sana. Asante sana.
Amina.
Sasa mwimbaji wetu siku ya leo ni Lydia Onesmo. Tumekuwa naye hapa, mwimbaji chipukizi, katupa historia yake na anazo ndoto kama alivyosimulia na kueleza namna ambavyo yeye anatamani kuwa siku moja. Kataja msanii anayempenda, lakini pia huyo msanii mimi na mzee mwenzangu Makulige hapa tutapambana kuhakikisha unayempenda tumewakutanisha, mmekaa pamoja hivi, tuwahoji pamoja na mwingie studio pamoja.
Amina.
Kwa hiyo tutapambana sisi kufanya hivyo.
Amina.
Basi tarejea muda sio mrefu sana, tusikilize. Nadhani tupate kawimbo kako kingine kazuri sana.
Amina.
Tukishapata wimbo Makulige ataamua engineer mwenyewe huko tujue tunafanyaje. Lakini mwisho wa siku tarejea muda sio mrefu kutoka hivi sasa, endelea kuwepo. Kumbuke leo tunajadili katika mjadala mada kuu ya leo itakuwa ni ukuu wa Mungu, uumbaji wa Mungu. Tutajaribu kuona uumbaji wa Mungu imekuwaje, ilikuwaje na tunataraji nini. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapa na mchungaji muda sio mrefu sana. Tarejea.
Mwenye mamlaka na nguvu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, wa kupewa sifa ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Uliacha enzi na utukufu kunikomboa mimi niliyekuwa na dhambi, ukaonyesha uweza wako kwa kukishinda kifo pale msalabani. Wewe Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, mamlaka na heshima, hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Nakupa sifa wewe Yesu, uinuliwe wewe tu, wewe mwema mzuri Yesu, wolololo. Isingekuwa ni wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Kama sio neema yako, nisingekuwa nilivyo. Nimeuona mkono wako, nimeziona fadhili zako. Baba, wewe wajabu sana, Mungu wangu unanishangaza, hauhesabu makosa yetu, ndo tubariki. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Sisemi tu kwa maneno, bali yaonekana. Matendo yako siwezi ficha, ulionitendea nyumbani kwangu, kazini kwangu, masomoni mwangu, nimekuona kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, nimekuona. Asubuhi ni wewe, mchana nipo nawe, usiku nabaki na wewe Yesu wangu. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha.
Ni wewe tu Bwana. Apex Music. Wakati majira ya kukuimbia sifa, Bwana, Bwana wastahili sifa, sifa zangu mimi.
Walio na pumzi walisifu jina la Yesu. Walio na pumzi walisifu jina la Yesu.
Wewe ufananishwi, ulinganishwi, yawe wema wako unadumu milele. Anga la kusifu, malaika wanaimba, wastahili Mwenyezi, Mwana Kondoo wa Mungu uliyebeba dhambi zetu ukatutakasa kwa damu yako. Ni wewe tu wa kupewa sifa kwa wimbo huu, Baba utukuzwe. Ni wewe, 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 ni wewe,
Mwenye uweza, mwenye nguvu, takatifu, nakusifu. Mwenye uweza, mwenye nguvu, takatifu, nakusifu.
Nani, nani?
Kama wewe,
Hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uweza, hakuna wa kusifiwa, hakuna.
kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, Walio na pumzi walisifu jina la Yesu. Walio na pumzi walisifu jina la Yesu.
Kama sio wewe ningekuwa wapi? Umenitoa mbali sana, ukaniweka juu. Nimeketishwa pamoja nawe mkono wa kuume wa Mungu Baba, nazipokea baraka zangu, nachekelea nafurahia uwepo wako ndani yangu mimi.
Ame haleluya,
Na kutukuza
Yesu usifiwe.
kwa matendo yako.
Ame haleluya,
Nani kama wewe?
Yesu usifiwe.
Umefanya maajabu.
Ame haleluya,
Oh, pokea sifa.
Yesu usifiwe.
Ah, uinuliwe.
Ame haleluya,
Wewe, wewe.
Yesu usifiwe.
Apex Music. Mwenye mamlaka na nguvu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, wa kupewa sifa ni wewe tu, ni wewe tu Bwana.
Burudani kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Uliacha enzi na utukufu kunikomboa mimi niliyekuwa na dhambi, ukaonyesha uweza wako kwa kukishinda kifo pale msalabani. Wewe Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, mamlaka na heshima, hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Nakupa sifa wewe Yesu, uinuliwe wewe tu, wewe mwema mzuri Yesu, wolololo. Isingekuwa ni wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Kama sio neema yako nisingekuwa nilivyo. Nimeuona mkono wako, nimeziona fadhili zako. Baba, wewe wajabu sana, Mungu wangu unanishangaza, hauhesabu makosa yetu, ndo tubariki. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Sisemi tu kwa maneno, bali yaonekana. Matendo yako siwezi ficha, ulionitendea nyumbani kwangu, kazini kwangu, masomoni mwangu, nimekuona kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, nimekuona. Asubuhi ni wewe, mchana nipo nawe, usiku nabaki na wewe Yesu wangu. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Yesu ni wewe, ni wewe tu Bwana. Oh, Baba ni wewe, ni wewe tu Bwana. Umefuta machozi yangu, ni wewe tu Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe tu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Bwana. Oh, Baba ni wewe, ni wewe tu Bwana. Kimbilio letu Baba, ni wewe tu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Bwana. Yesu ni wewe, ni wewe tu Bwana. Oh, Baba ni wewe, ni wewe tu Bwana. Yesu ni wewe, ni wewe tu Bwana. Umefuta machozi yangu, ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana.